Kweli kura ya mapema ya leo imeendelea kuthibitisha kile ambacho chama chetu cha ACT Wazalendo imekuwa ikisema kila siku kwamba huu ni wizi wa mapema. Na nasema hivyo kwa sababu na nyinyi waandishi nataka mzunguke huko, badala ya kumaliza kunihoji mimi mzunguke. Asubuhi ya leo wameingia watu wengi sana waliovalia uniform za jeshi, na taarifa tulikuwa nazo kwamba bahati mbaya sana vikosi vyetu, majeshi yetu yametoa uniform kwa raia, na mimi nilisharipoti hilo tume kabla ya leo kwamba kitakachofanyika ni hiki. Kwa hiyo ukienda hata wale wanajeshi unaona wamekaa pale, kwanza kofia hazina crown, name tag. Kawaida jeshi kunakuwa na name tag, hakuna name tag, wote zile uniform. Kwa hiyo si kweli kwamba wale wanaopiga kura ya mapema leo ni wale wanaotakiwa kwa mujibu wa sheria. Wale ni tunawafahamu wengine vizuri, tunawafahamu ni makada wa Chama cha Mapinduzi, wengine ni raia wa kawaida ambao ni makada wa Chama cha Mapinduzi, ndio waliovalishwa zile uniform kwa kigezo cha kwamba wana sifa ya kuwa wapiga kura ya mapema kwa mujibu wa sheria, kitu ambacho sio kweli. Lakini la pili, yametokea matatizo asubuhi hapa. Kituo hiki kimeanza uendeshaji wa upigaji kura bila ya mawakala au maafisa wa tume wenyewe kuwa na daftari. Yaani mawakala hawana daftari, maafisa wa tume hawana daftari. Na wakati linaendelea zoezi hilo, nimewaambia wahusika, kwa nini mnaendesha nyinyi wenyewe mawakala? Mawakala hawajapewa daftari, na hata nyinyi maafisa wa tume mapio hamna daftari, mnatumia orodha. Wakasema ndivyo tulivyoagizwa. Mimi nimechukua hatua, nimempigia mwenyekiti wa tume, nimempigia mkurugenzi wa tume, na nawashukuru walifika hapa, wakaagizwa inchaji hapa. Na mwanzo walisema hawana madaftari, hawakupewa, lakini tume ilipokuja hapa, tume nzima imekuja, makamishna na mkurugenzi na mwenyekiti, wakayatoa madaftari kwenye masanduku, kwamba walikuwa wanajua kama wanayo, lakini kwa makusudi na si kwa bahati mbaya, maanake vituturi vyote hivi hawakupewa, hawakuwa wanatumia daftari. Na bahati zoezi likasimamishwa kwa muda mpaka mwenyekiti na mpaka madaftari tukaambiwa yameletwa, kumbe hayakuwa yameletwa, yalikuwa kwenye masanduku. Sasa narudia tena na natoa wito tena, nchi hii kama tunataka demokrasia, kama tunataka uchaguzi ulio huru na haki, sisi hatujafikia kiwango cha ustaarabu huu wa kuendesha kura ya mapema. Ukisema utaambua duniani ipo, ndio, kwa sababu kuna ustaarabu. Hapa hatujakuwa na ustaarabu huu. Huu ni wizi wa mapema. Lakini mimi nasema hata kama hizi za leo zote watapigia Chama cha Mapinduzi, bado sisi kwenye jimbo hili tunakwenda kushinda. Hilo nataka nitume salamu za wazi wajue kwamba tunakwenda kushinda. Kwa hiyo wale waliowachukua, na watakuja wengi, wameanza hapa vup, wameondoka. It's very unfortunately, jeshi la wananchi wa Tanzania uniform zake zinatumika kwenye jambo hili. Hii ni mbaya sana. It's very unfortunate. Na wameletwa na magari ya JWTZ. Na nasema hivyo waandishi, kama mnataka kufanya balance ya story yenu, zungukeni, kawatizameni wale. Kofia hazina crown, uniform hazina name tag. Hii si kawaida. Kuna vijana hapa tunawaambiwa ni staff wa tume. Nimemwambia mkurugenzi. Tukamwambia kwa nini kwa mwaka huu nyie waandishi mna vizibao hivi vya observer, si ndio? Lakini pia mmepewa nini? Beji, si ndio? Wapo watumishi hapa tunaambiwa ni watumishi wa tume, uniform yao, identification yao ni vizibao na shati. Hawana nini? Hawana beji. It had never happened. Lakini maafisa wengine wanao, lakini kilichotokea kwa sababu sio, na ndio maana kuna chumba kule nyuma, anavaa kizibao, anakwenda anabadilisha, anampa mwingine, anakuja anapiga kura. Wanavaa vizibao ili wawe na access ya kuingia kule na vitambulisho wanavyovijua wao. Ngoja, tulia, tulia. Wanakwenda wanapata hiyo access. Na hili tumewambia mkurugenzi alipokuja, tumewambia mwenyekiti kwamba hawa hawana, wanatumia hivi vizibao, haiwezekani kuwe hakuna badge. Hii si kawaida.
Sisi wagombea tumepewa beji, nyie waandishi wa habari mmepewa beji wale. Na kwa sababu nimewakuta vijana na wajua Chama Mapinduzi mwanzo walikuja hapa kama mawakala, alafu baadaye nikamuuliza inchaji akanambia oh, manake taratibu zao hazijakamilika zinakuja, wakapewa vibeji vya hivyo vizibao na hizo shati sijui za kuwazima, wanabadilishana. Lakini cha kushangaza zaidi, hawa wanaopiga kura hapo walovaa uniform za jeshi na vikosi vingine hawatii wino, na hata hawa wanaotiwa wanatiwa chui. Nasema tena waandishi, najua mtahitaji kubalance story yenu, nendeni mka observe ndicho kinachoendelea. Na wengine vizuri tumekaa nao tumewadadisi. Wapo vijana wangu hapa wamekaa in a friendly manner. Vipi, mbona hujapiga wino? Anasema kesho nataka kupiga tena. Tumeyaona na taarifa hizi nimemfikishia mwenyekiti. Mwenyekiti alikuja hapa na timu yake wakasolve swala hilo la daftari, wakaambiwa, ndo wakaamua kuzitoa madaftari kwenye masanduku waliokuwa wamezificha, walipokuwa wameyaficha bila ya kuwapa watendaji. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba hili zoezi la leo linathibitisha kauli ambayo Othman Masoud Othman, mwenyekiti wa ACT Wazalendo Taifa na mgombea urais, amekuwa na chama chetu kimekuwa kikitoa wito tuachane na uchafuzi na wizi wa mapema. CCM kama kweli wanajiamini kwamba wao ni washindani kwenye uchaguzi, wanaamini kwamba wanakubalika na watu, wafanye free and fair election ili sauti za wananchi ziongee na sio kutumia makada wao kuwavalisha uniform. Na wapo askari wengine genuine, kofia zina crown, uniform zina name tag, unajua huyu ni askari na ana badge, unajua ana kazi maalum. Nasema tena, this is not accepted at all. Asante.